Huyu anasema naitwa Salumu, nini maana ya Freemason na ukweli ni upi kuhusu Freemason?
Freemason ni wanasema ni maana yake wanasema wajenzi huru. Lakini hao Freemason wanahusishwa na mambo mengi sana ya kiajabu ajabu. Kiajabu ajabu yanahusiana sana, wanahusisha sana na Freemason. Lakini Freemason haikuanza mbali sana. Freemason kwa mfumo ulionao sasa ilianzwa na Mwingereza mmoja anaitwa Elias Ashmole. Elias Ashmole ni mwaka 1646 alianzisha hiyo Freemason ambao wao wenyewe walikuwa ni kama mainjinia wa ujenzi. Kwa hiyo kutokana na uinjinia ule wakawa wameanzisha kundi fulani ili kwamba waweze kuwa wana, ni kama mnavyoanzisha vyama vya hiari. Kuna chama cha madereva, kuna chama kinaanzishwa labda cha wakulima, labda chama cha mabodaboda. Kuna vyama siku hizi, kila kazi, kila watu wanaoshiriki kazi moja. Kwa mfano wauza samaki wanaanzisha chama za chao, wavuvi na hii ilianza zamani. Sasa Freemason ni chama cha wajenzi, na wakaanzisha chama chao ambacho kilikuwa kina wasaidia katika matatizo yao mbalimbali. Lakini wakati huo wajenzi walikuwa wananyanyaswa sana, walikuwa hawalipwi vizuri. Wakati mwingine mtu anapewa contractor anadhulumiwa. Na ujenzi wanasema hata watu wa uchumi kwamba construction ndio fani inayozungusha fedha nyingi. Yaani ukitaka kuangalia pesa nyingi zinaenda wapi katika jamii ni katika ujenzi. Kwamba leo hii kujenga barabara labda unaweza ukaambiwa mabilioni, lakini barabara yenyewe kilomita chache sana. Kwa hiyo katika ujenzi ndiko kwenye pesa. Kwa hiyo wale walipoanzisha kile chama kukawa sasa pesa zile wakizitaka wanapata na kadhalika. Lakini hii Freemason hii baadaye sasa ilikuja kubadilika ikawa chama chenye influence kubwa za kisiasa. Chenye influence kubwa ya kisiasa kwa sababu walikuwa wameshapata pesa na wakaingia mpaka kwenye mambo fulani ya siasa. Mpaka kunako mwaka 1748 hivi, mwanafalsafa mmoja wa Kijerumani akaanzisha kundi linaitwa Illuminati. Sasa ukisikia wanataja Freemason, Illuminati, hawa Freemason na Illuminati ni makundi mawili tofauti, isipokuwa walikuja kuungana baada ya kuanzishwa kundi hilo la Illuminati. Illuminati maana yake ni the enlightened people, watu waliopewa nuru. Kwa hiyo wao lilikuwa kundi la wasomi fulani, na hata wale aliye mwanzishi wao ule Adam Weishaupt. Adam Weishaupt alikuwa ni msomi ambaye alikuwa aliwaathiri watu wengi katika mambo ya kielimu, na alikuwa ni mtaalamu wa metaphysics, epistemology na mtaalamu wa mambo ya ethics. Kwa hiyo alianzisha jambo fulani la kifalsafa. Huyu bwana kunako mwaka Mei Mosi, ilikuwa ni sherehe ya wafanyakazi duniani, ndio mwaka alioanzisha mwaka Mei Mosi. Ukisikia tunasherehekea sherehe ya wafanyakazi duniani, unasherehekea sherehe ya kuanzishwa kwa Illuminati, ambalo ni kundi ambalo baadaye liliungana na Freemason. Yenyewe ilianzishwa Mei Mosi mwaka 1776. Huyo Johann Adam Weishaupt akaanzisha Illuminati, na ile Illuminati yenyewe hasa ilianzishwa katika jimbo la Bavaria, kule ambako kuna mji wa Munich inakotoka ile timu ya Bayern Munich, wale wanaitwa the Bavarians. Kwa hiyo kwenye jimbo la Bavaria ndiko ilianza. Kutoka Bavaria Illuminati ikaanza kusambaa, ilisambaa katika sehemu mbalimbali, lakini wakati huo Freemason ilishakuwepo katika England, Ilishakuwepo katika nchi mbalimbali, na kwa hivyo wakaja wakaungana. Inasemekana Illuminati na Freemason ndio baadaye walianza kuja kuwa tatizo kwa serikali, kwa sababu walikuwa na wanachama wao ndani ya serikali, na walikuwa baadaye ikageuka ikawa kama kundi fulani la waharamia au watu wanaofanya biashara haramu na uhalifu wa kupanga. Hata wanaamua rais fulani awe au asiwe, sio kwa nguvu za kishirikina kama ambavyo watu wengine wanasema. Hapana, wale katika Freemason, na ni Freemason wamepata tu maarufu hivi karibuni, lakini zamani kulikuwa na Mafios ambao walikuwa wanatoka Italia, wanaitwa the Sicilians, lakini pia kuna Japanese Yakuza, ni kundi kama Freemason ambao ni Yakuza wa Kijapani. Wote wana hizo kazi kwamba wanafanya kazi zao na wanaweza kukusomesha, wakakufanyia kila kitu, na ukaenda ukapata madaraka katika serikali na ukawa unatii amri zao, kwa sababu wao ndo wanaita kuna friends, kuna friends of the friends. Sasa na Freemason wako hivyo. Freemason ni kikundi cha watu wanashiriki kawaida, lakini watu wenye nguvu na ushawishi mkubwa katika siasa na uchumi wa dunia. Wanaweza kukaa wakapanga bei ya kwamba sasa hivi uchumi wa dunia utikisike, na wanautikisa kweli, kwa sababu wengi wanaomiliki uchumi mkubwa wanatokana wanachama wa Freemason. Kwa hiyo wakiamua kwamba bwana sasa hivi, ndio maana unasikia mawe fulani sasa hivi yanauzwa bei kubwa. Hata wale watu wanaochimba madini unaambiwa Christobel ukipeleka unapata milioni 40 sijui na nini. Ni wao ndio wanatengeneza hizo, ni aina fulani za kibiashara, na hatuwezi kwenda sana ndani kwa sababu ni wenyewe wapo.
Naam, naam, naam.
Mtu anayetaka kujua zaidi habari yao wanapatikana kule Dar es Salaam, karibu na Muhimbili kule, wanayo ofisi yao pale, iko wazi tu imeandikwa Freemason.
Naam. Naam, naam.
Kwa hiyo kiufupi ni hivyo.
Naam, naam, naam.